Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Yes, Nguza Viking Field Marshal niko naye hapa katika dakika hizi, utamsikia na mengi zaidi kutoka kwake utayajua. Huu ni mwezi wa mapendanao, tarehe 14 siku ya Jumapili kutakuwa kuna kitu ambacho kimeandaliwa na Field Marshal mwenyewe, lakini timu nzima atakuwa Kasim Mganga, Banana Zolo, Ned Music na wasanii wengi. Basi utapata kumsikia. Kwanza tumkaribishe, na leo kwanza tumepata bahati toka mzee wetu amepata matatizo mpaka sasa tuko naye, ana mengi sana kukuambia wewe ambao ulikuwa unafuatilia vibao vyake vingi ambavyo ulikuwa unavipenda, basi utaenjoy kupitia yeye. Karibu sana mzee wangu, kwanza shikamoo.
Nikaribia wapi wakati mimi na wewe hapa?
Karibu katika interview.
Ah, okay. Asante, nashukuru.
Okay.
Asante.
Mashabiki wako leo wanakuona kupitia The Judges Media na ni kipindi kirefu sana, inawezekana ulifanya interview sehemu nyingine, lakini leo kwa mara ya kwanza wanakuona. Wanataka kujua mambo machache kuhusiana nawe toka umetoka kule gerezani na mpaka saizi uko hapa uraiani na mambo ambayo unayofanya toka umetoka gerezani.
Nimeshasema mapema mimi sitaki kuzungumzia habari ya gereza. Mimi niko huru. Sasa unazungumzia habari ya gereza. Kwani unaona kuna polisi hapa? Au kuna askari jela hapa? Sasa bora uniambie mambo ya gereza. Usikumbushe watu, wengine hawajui kama nilikuwa gerezani. Sasa kwa nini tunataka kuwakumbusha watu? Watu wananipenda kama Nguza.
Kama Nguza.
Afu kwanza wewe umempunguza cheo. Unaniita field marshal. Mimi sio field marshal. Yes. Mimi ni marshal.
Iko cheo ulipewa na nani cha marshal?
Kama wewe hivyo unaita hivyo. Wale wapenzi wangu, wapenzi wa enzi zile.
Okay.
Na hiki cheo nimepewa hasa nikiwa nchini Malawi. Nikwenda na Sam Mangwana. Watu ndio wanaanza kuniita Marshal, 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 Marshal kwa sababu hawakunijua jina.
Okay, historia ya Nguza Viking ilianzia wapi katika muziki?
Nimeingia Kongo. Mimi ni from Congo, nimetokea Kongo. Nimekuja na bendi ya Maki, Maki Original. Kuanzia mwaka 72 mpaka kwenye 90 na 89, 90 nikaacha kwa sababu hatukuelewana na partners wangu. Si tulikuwa ni shareholders, tulikuwa watu 10. Bahati mbaya, Mungu awarehemu wote, ndugu zangu wamefariki, wako mbele zake. Anyway, watu 9 ndio wamefariki, niko peke yangu sasa. Mungu awarehemu. Tukatengana kidogo, mimi nikaanzisha group moja inaitwa Sambuluma, ambayo Sambuluma ni maana rassemblement. Rassemblement kwa maana ya gathering, mkusanyiko. Ya nikafanya hiyo group, kenda nayo mpaka 90 na 90, 91 nikaanzisha group nyingine ambayo inaitwa Achigo Band. Yeah. Kwa kifupi
Okay, ulivyotoka Kongo na Makili, nadhani ulikutana na bendi ambazo zinafanya vizuri hapa Tanzania.
Ndio.
Nadhani Twanga Pepeta walikuwepo.
Hapana, Twanga Pepeta ni bendi za juzi bwana. Mimi nikuja hapa kutoka 72. Yeah.
Matimila.
Zote bendi mpya hizo. Mimi nimkuta hapa Papa Miki, Remi amekuja wote, amekuta wote. Mi Papa Miki, Bomali Wanza, Baba Gaston, sijui na mabendi gani za mwanzo mwanzo kule, yeah. Lakini hizi bendi zote hizo ni bendi kwangu ni changa, ni bendi ndogo kwangu.
Okay, tasnia saizi ya muziki wa bendi naona kama imeshuka. Toka nyinyi mmekuja ndio mmefanya vizuri, lakini naona tasnia imeshuka. Unadhani nini tasnia kushuka muziki wa bendi tofauti na kipindi ambacho mlikuwa mnakuja nyinyi na mpaka kipindi cha kati cha miaka ya 2007 mpaka 2004 ilikuwa bendi inasikika sana na inafanya vizuri?
Mi nasikia kutoka kwako unasema bendi imeshuka. Mi sina hakika kama bendi imeshuka. Unajua hii ni arts, music ni arts. Ni kitu ambacho kinakwenda kwa wakati. Leo hizi nguo unavovaa hivi, mimi nimevaa toka 72 hizi. 72 nimevaa hivi hivi, unavyovaa hivi. Yeah. Sasa mbona wewe unavaa leo mwaka 2021? Kwa nini mimi nakuuliza?
Zimerudishwa tena katika fashion.
Aha, na muziki ni hivyo hivyo. Muziki inakwenda itarudi tena kwa sababu ni kitu ambacho kina move na wakati. Yeah.
Mseme inapungua, hapana. Inashuka kwa wale wanapenda kitu kingine, ladha nyingine kwa wakati huu, lakini kwa wale waumini wa live, kwa sababu hata hivi live dancing mnaitumia vibaya music ya dance. Hapana, music yote ni ya dance. Hata kina Diamond wanapiga, si watu wanacheza, si dance ile. Unapocheka hivi, anachukua anaweka wa ni nini, si dance hiyo, si dance, ni dance.
Rumba ile.
Sema muziki wa live.
Muziki wa live. Na live band ndo wewe ndo Marshall mwenyewe live band.
Yeah. Yeah, mimi siwezi kufanya playback kwa sababu mimi watu wangu wote wananizoea kuniona mimi niko jukwani na play napiga. Sasa leo wanataka kunipeleka kwenye generation hii ya kusema naweka CD huko nyuma na napiga, si watu wananiona kichaa.
Unadhani ni kwa nini wengine wanatumia CD lakini kuna wengine wana uwezo wa kupiga live?
Si ndio maana mimi nakwambia mwanangu, nimesha kujibu nakwambia ni generation, wakati. Tusilaumiane, ni wakati. Hata mimi ningekuwa wakati huu ningefanya hivyo hivyo. Kwa nini?
Lakini ndio upo wakati huu sasa. Uweze kubadilika.
Si ndio maana mimi naimba sasa na vijana. Si ndio maana mimi niko wakati huu. Naingia studio za kwani mimi naenda na nani ma studio huko tulikotoka? Hakuna. Si ndio sasa ni wakati huu.
Sasa tunatumia kompyuta.
Lazima niende hivyo. Kwa sababu nikienda kwenye studio ile muziki utakuwa hauendani na wakati huu. Mwisho utaniambia nini mzee? Kapitwa na wakati. Sasa kwa kuwa sitaki mimi uniambie nimepitwa na wakati, lazima niende na generation.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unaangalia generation, soko linataka nini zaidi.
Of course, ndio maana yake mwanangu, ndio maana yake.
Lakini tukiangalia nyimbo ambazo umezitoa, iliyobadilika Simba, sijui Babu Seya, ni nyimbo ambazo zinapendwa mpaka saizi na ni nyimbo ambazo ulitoa miaka mingi imepita bado zinapendwa. Ni siri ni nini? Kwa nini vibao vyako vinapendwa
Siri ndio maana nakwambia, narudia tena, siri sisi tulikuwa nafanya kwa kichwa, sio kwa kompyuta. Kwa kompyuta kwa sasa hivi ukinipeleka studio, naweza kufanya nyimbo hata tatu nne.
leo?
Kwa leo. Kwa sasa hivi, sio kwa leo. Kwa sasa hivi naweza kufanya nyimbo tatu. Nipate producer mzuri tu nimwelekeze, nifanye nyimbo tatu nne na naweza kufanya kwa leo leo.
Lakini nyimbo ya Babu Seya ulitumia muda gani?
Haiwezekani. Ndio maana nakwambia enzi zetu ile bwana, nyimbo sio chini ya wiki mbili tatu, mwezi, miezi miwili mitatu. Mfano wimbo mmoja nitengeneza hii inaitwa Ufitina na upelelezi ni sumu ya mapenzi, ufitina. Ile chukua sio miezi miwili. Waimbaji haujue pa kuanzia na pa kuishia. Lakini angalia matokeo yake. Si unaona mpaka leo ufitina watu wanapenda. Ufitina watu wanapenda kwa sababu tulifanya kichwani.
Okay, hii nyimbo ya Babu Seya na ndo nyimbo ambayo ilikubadilisha wewe jina ukaanza kuitwa Babu Seya. Ni nyimbo unadhani ni nyimbo pekee ambayo ulifanya bora zaidi?
Hapana, ubora unakuja kwa wasikilizaji. Mimi nyimbo zote nafanya si lazima iwe bora. Kwa sababu mimi nakaa chini na naandika. Nafanya akili yangu ifanye kazi. Na maana kwangu mimi naona ni bora kila kitu. Lakini sasa wewe msikilizaji, mlaji, unaona hii mzee hii Kabugi, hii mzee Kabugi, Babu Seya hii njoo nzuri. Sasa mimi nifanyeje? Sisi kukulazimisha wewe si ndio unasikia hiyo bora. Sio mimi, nyinyi walaji ndio mnapenda hiyo. Na ni kweli hiyo. Kuna hii jina inatokana kwa ajili ya ile wimbo. Ile wimbo inaitwa Sea. Na mimi wanaita Babu Seya, ina maana kwa ajili ya hiyo wimbo.
Na uliimba na binti moja mzuri sana.
Sasa ile ukamuuliza yule binti, mimi sitaki tena. Unataka unirudishe tena huko? Mimi sitaki kurudi huko nyuma.
Sawa, hutaki kurudi nyuma, lakini tamasha ile ambalo umeliandaa la Valentine, na huu mwezi ndio mwezi wa mapenzi zaidi. Kuna kitu gani ambacho surprise umekiandaa zaidi? Kwa sababu tunaamini hauna ngoma mpya ambayo umeitoa. Labda surprise itakuwa ni ngoma mpya.
Sasa kaeni basi, mjeni pale msikilize kama sina ngoma mpya, mtaniuliza. Mtanioji baada ya tamasha hii. Lakini mimi hapa niko kumsindikiza Kasim Mganga. Huyu ndio mzee wa mahaba. Shehe wa mahaba. Huyu ndio anakuja kumsindikiza. Huyu mambo yote ya mahaba ya Valentine ya tarehe 14 atazungumza mzee wa mahaba Kasim.
Mzee wa mahaba ndio umemwachia kitu.
Ya.
Lakini akiwa na Marshall mwenyewe.
Mimi namsindikiza mwanangu mzee wa mahaba. Ikitoka ile itakuja yangu sasa, ndio mtanioje mimi. Mzee umefanya nini? Unataka kutuletea kitu gani?
Okay,
Lakini hata hivyo tarehe 14 lazima mtasikiliza vitu vingi.
Okay.
Yeah.
Usiwache mashabiki zako bila moja ya ngoma ambayo unaikubali sana waweze kuisikiliza na waweze kuamini kama kweli Nguza Viking yupo.
Kuna ngoma nyingi. Lakini famous nyimbo ambayo inapendwa sana na watu ni hiyo hiyo. Sewa mivalo mama yo yo, sewa mivalo, sea niko wako wakufa na kupona, sea tutoke wote waseme niko wako, sea sea.
Okay, lakini mimi naikubali sana ile Badilika Nsimba.
Uaminifu wa mapendo naonekana mjinga kadiri simba, naonekana mjinga kadiri simba, naonekana mjinga, nilikutimizia mahitaji yako mama yo yo yo, nifanye nini sasa we mama, wo wo wo, nikupe nini sasa we mama, yo yo, sasa tuko wapi oh, kadiri simba, unyeleze kali wako mama.
Huyo Kadilika Nsimba ni nani sasa? Ni jina la mtu au?
Ni jina la mtu, jina la mtu yeah.
Hapo nataka kumuelezea kitu gani sasa katika nyimbo? Ulikuwa unamuelezea
Simesikia? Kwa mara ya kwanza nilikuona uniambia, nilikuona nikakusamee. Mara ya pili tena ukaniambia ni mjomba wako. Yeah.
Una nini cha mwisho cha kumalizia kwa mashabiki zako zaidi?
Sina cha
Ukiwa na Kasim Mganga.
Niko na tajiri wa mahaba.
Tajiri wa mahaba kutoka Tanga, Manza Bay.
Na mimi nakaa Tanga.
Umehamia Tanga?
Niko Na mimi niko Tanga.
Mahaba amemchukua babangu Tanga pale.
Ndio maana tumekutana na tajiri wa mahaba.
Yes.
Sasa.
Tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya mahaba. Njoo basi hapa Sea Cliff Hotel, utatukuta sisi wazee wa mahaba akiwa Nguza Viking, Banana Zorro pamoja na Kasim Mganga, Nedy Music, bila kumsahau. Jina langu naitwa Teofili Mbunda, nyuma ya kamera ni Steven Kiswaga.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.